Alhamdulillah Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Sifa njema zote za ukamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ametuamsha kutoka kwenye usingizi wetu ambao ilikuwa ni kifo kidogo kwa upande wa mwanadamu, na alhamdulillah ametujalia kudiriki salatu alfajri wengine wetu kwa jamaatan. Fa lillahi al-amru min qabl wa min ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kuwafikisha watu na yeye ndiye aliyemiliki kila kitu katika mikono yake. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, katika darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an, kuna maswali kadha wa kadha ambayo yanakuja, mengine tunayajibu kwa wale wanafunzi wanaouliza kikawaida katika njia ya message, lakini kuna mengine nitakuwa nayaleta hapa kwa wanafunzi wote ili wapate faida, kwa sababu ni katika vipengele muhimu ambavyo tulitaka kila mwanafunzi afahamu. Kwa hivyo ikitokezea hakufahamu, inabidi inaonekana kama hakufahamu mmoja, basi inawezekana na mwingine hakufahamu vile vile, lakini hakujua njia ya kuuliza, hakupata pa kuuliza. Kwa hivyo nitakuwa nayaweka hapa maswali ambayo nikihisi haya yana umuhimu zaidi, ama nikihisi linamhusu mtu binafsi, basi tutamjibu katika namba yake ya simu pale pale alipouliza. Swali ambalo limekuja na nimeliona lina umuhimu ni kuhusiana na tofauti baina ya Ar-Rahman na Ar-Rahim. Kiukweli Ar-Rahman na Ar-Rahim ni sifa mbili tofauti anazosifika nazo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kwenda huko, labda nitoe mfano wa kawaida katika maisha yetu, ili tukienda katika mfano wa Ar-Rahman na Ar-Rahim, ili watu wameelewa vizuri. Tukisema mathalan fulani ni tajiri, fulani ni tajiri, ana uwezo, ana mali nyingi, ana majumba, alhamdulillah, mifugo na kila kitu. Tukisema kwamba ni tajiri, bado hatukumsifu kwamba au haimaanishi kwamba atakuwa ni mkarimu, anatoa sadaka na kuwasaidia watu. Kwa hivyo sifa ya utajiri ni sifa mbali ambayo anayo, mali anayo, kila mmoja anaiona. Na sifa ya ukarimu ni kitu chingine mbali ambacho yeye atajipamba nacho. Kwa hivyo hizi ni sifa mbili ambazo kama atakuwa nazo huyu bwana tajiri, baada ya kwamba sifa moja tayari anayo ya utajiri, kama atakuwa na sifa ya ukarimu, anatoa ile mali yake na kuwasaidia watu, hapa ndo atakuwa amekamilika katika sifa hiyo. Kwa hivyo ukifahamu hilo kwamba kuna sifa ya utajiri mbali, lakini anaweza mtu akawa tajiri alafu akawa ni mbakhili, na ukafahamu kuna sifa ya ukarimu, ya utoaji, kutoa sadaka, kusaidia watu mbali, na vitu viwili vikijikusanya kwa mtu mmoja, maana mwingine anawezekana akawa ni maskini, hana chochote, lakini masha Allah ni mkarimu, anatoa sana, anachokipata anashirikiana, anakigawa na wenzake, wanatumia kwa pamoja. Kwa hivyo huyu ana sifa ya ukarimu lakini hakupewa mali, na huyu ana sifa ya utajiri lakini sio mkarimu. Lakini mtu mwingine tunaweza tukampata tajiri halafu ni mkarimu, na mwingine tunaweza tukampata ni maskini lakini ni mbakhili vile vile. Kwa hivyo haya yote yanawezekana, na kusudia kwamba sifa ya ukarimu na sifa ya kuwa nacho kitu, hizi ni sifa mbili tofauti. Kwa hivyo tukija kwenye Ar-Rahman na Ar-Rahim, Allah subhanahu wa ta'ala husifiwa kwa sifatu Ar-Rahman, yani kathiru rahma fi dhatihi. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rehma katika dhati yake yeye mwenyewe. Ndio maana tunasema Allah ni tajiri, ana rehma nyingi zisizokwisha. Hii ni sifa ya kwanza, sifa ya kuwa na rehma nyingi, Ar-Rahman. Ukija kwenye Ar-Rahim, maana yake sasa tunakuja kwenye sifa ya ukarimu. Allah subhanahu wa ta'ala ile rehma yake anaigawanya kwa walimwengu, na tumesema kwamba ana rehma 100. Rehma moja tu ndiyo ameigawanya kwa walimwengu hapa duniani, 99 zilizobakia atakuja kuwarehemu waumini peke yao. Kwa hivyo hapa duniani anawarehemu waumini Wasiokuwa waumini ndio ile sifa ya ukarimu sasa ya kutoa, sio kwamba zile rehma anazo alafu kakaa nazo tu hampi yoyote katika waja wake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahman, yani amemiliki rehma nyingi yeye kama yeye, lakini bado hajapatikana sifa ya ukarimu. Tukija kwenye Ar-Rahim, ndio inakuja kukamilisha ile sifa ya Ar-Rahman kwamba ni mwingi wa rehma, halafu anarehemu, yani anatoa, anawapa wale viumbe wake na hasatan waumini siku ya Kiyama. Kwa hivyo hili ndiyo jawabu la swali la ndugu yetu aliyeuliza tofauti baina ya Ar-Rahman na Ar-Rahim. Tukisema Ar-Rahman, yani dhur rahmati alwasi'a, ni mwenye rahma pana, yani zile rahma anazo, maana yeye ni tajiri, ana rehma nyingi sana. Lakini ukisema Ar-Rahim, ay dhur rahmati alwasila, ni mwenye rehma zenye kuendelea, zenye kuwafikia, yani alwasila, zenye kuwafika viumbe wake. Yarhamu man shaa min ibadihi, anawarehemu wale anawataka katika waja wake. Wa minhum almu'minuna min ibadihi, na katika hawa waja wake ni hawa waumini, hawa wana nafasi yao special katika hilo. Kwa hivyo nadhani hili litakuwa limekaa sawa, na hili ni swali muhimu sana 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 sana. Nimefurahi kulipokea swali hili kutoka kwa wanafunzi. Jambo la pili ni kuhusiana na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutumika kwa baadhi ya wanadamu. Naam, hili jambo lipo ikiwa lugha inahukumu pahala hapa huyu aitwe hivyo, basi itaruhusika katika sheria kuitwa hivyo. Na hii mifano iko mingi. Kwa mfano jina la sifa ya Allah na jina la Allah la Malik, Al-Malik. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumiliki kila kitu, lakini mwanadamu anaweza kuitwa Malik kwa kutokana na ile jina kwamba inaruhusu kilugha kupewa mtu sifa hiyo kwamba anaweza naye kumiliki. Ingawa mtu anaweza kumiliki, lakini kumiliki kwake mwanadamu ni kwa upungufu, kumiliki kwa Allah ni kwa ukamilifu. Ni sawa sawa na kusema mtu kama ilivyokuja katika hadith, Saad ni ghayur, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni Saad ni ghayur, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni aghyaru minhu, na Allah subhanahu wa ta'ala ni aghyar min an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kwamba ana wivu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wivu kuliko yeye, na Allah ana wivu kuliko watu wote. Kwa hivyo imekuja katika hadithi sifa anayo Allah na anayo binadamu. Kadhalika unaweza kukuta sifa ya Ghafur, anaweza mtu akawa ni msamehevu akaitwa Ghafur, lakini asiitwe Al-Ghafur. Anaweza akawa ni msamehevu, lakini kuna baadhi ya wakati akafeli, akaja akafanyiwa jambo akamwambia mtu wallahi wewe sikusamehe mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sifa yake ya Ghafur ishafeli. Allah hayuko hivyo. Allah akiombwa toba ya kweli kweli, Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe. Kwa hivyo ninachotaka kusema kwamba kuna baadhi ya majina kama ilivyokuja katika Qur'ani, waqalati imra'atul aziz, waqalati imra'atul aziz, imra'atul aziz, al-aziz ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lakini imekuja amepewa mtu kwa sababu al-aziz ni mtu mtukufu, ni mwenye cheo. Kwa maana hiyo ziko baadhi ya sifa au majina ambazo zinahusu mwahala fulani mwa mwanadamu na inaruhusika mtu kupewa hivyo. Lakini vizuri zaidi mtu kama anataka kutumia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi akalifanyia idhafa, mudhaf na mudhaf ilayhi, Abdul Aziz, Abdul Ghafur, Abdul Malik, Abdul Hamid. Hivyo ndio nzuri zaidi. Lakini kama mtu atamuita tu mwanawe Malik, inajuzu katika sheria kwa baadhi ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanaweza kufanya kazi katika mazingira fulani ya mwanadamu. Ama yale majina ambayo hayawezi kufanya kazi kama Allah ni jina hili ni itlaq kwa peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mengineyo katika majina kama hayo. Kwa hivyo kwa ufupi haina tatizo, na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yako mengi, na kila jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa linabeba sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya ndio maswali mawili ambayo nitaka kuyaweka sawa katika wakati huu. Insha Allah yatakapokuja maswali mengine tutakuwa tunaweka sawa kidogo kidogo biidhnillahi tabaraka wa taala, na tutakuwa tunayaweka katika silsila ya durus zetu za tafsir ili kila mmoja awe anapata faida biidhnillahi tabaraka wa taala kuanzia sasa hata baada ya sisi kuondoka duniani, wakija wengine wapate faida nao, na sisi tu tunaneemeka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia ilmu ambayo tumeiacha duniani.
Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.